Kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Inda hujumi neema, ukipatwa na neema ghafla, aweza kuwa pengine pap umpambana na donge, eh? Mpigwa tochi, pengine sikupigwa tochi, jua haswa, au umepata jambo zuri, pata mtoto, pata neema yoyote, basi lazima mkumbuke yule munim. Usikumbuke ile neema, ona imepiga papi, imetokea kazi hapa, usifikirie ile kazi. Yule alotoa ile, nataka umkumbuke yule munim aliokupa ile neema. Inda hujumi ni'matin. Wandifai nikma, na kuokoka na nikma yoyote. Pambana na aksidenti pale, gari ka right off, untoka mzima. Sida shukri, ni jambo gani lilokutoa, vipi, likuwaje? Hawezi, akili haitaki, ni yeye tu, nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kukumbuka ile neema ambayo kwamba umeipata, ungekuwa huna mkono, huna guu, huna hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kana idha jaahu amrun yusarru bihi, Mtume limekufika au limeingia pale nyumbani au limewafikiria, pomoka kwa Mwenyezi Mungu, na kama vile Mtume alivyokuwa akifanya. Waliruyati fasiqin, pia imesuniwa ukimwona fasik ambayo ajihirisha ufasiki wake au ukafiri wake, shukuru kwa wewe hukuwa kama yeye yule. Safari moja kuna bwana mmoja alikuwa rukuni tabiina, nguzo ya tabiina, mwanachuoni mkubwa sana, Malik bin Dinar. Ameinuka usiku, amsikia mtu asema Allah Allah, ikamharakisha ile, akafungua mlango, akimwangalia nlala chini ya mlango wake, chakari mai maini, kuni kunini, tembo limemjaa kabisa. Sasa akafikiri huyu amtaja Mwenyezi Mungu na kama chafu, akaswali rakateni kwanza, akamuosha yule baba ili amtaje Mungu kwa kanwa, hakumpiga wala kumfanya nini, kama hakumfukuza akatoa mke wa taa, kama sisi utoa mke wa taa ukampiga mbali ukanena. Yule alichukua maji akamuosha kanwa lake, akaingia ndani akaswali suna rakateni.
Shukri kwa kuwa mimi sikuwa kama yeye yule. Mara akarudi kulala, akirudi kulala asikia mtu amwambia, ghasalta famahu min ajlina, umemsafisha kanwa lake kwa sababu yetu sisi. Wataharta qalbahu min ajlik, na tumemsafisha moyo wake kwa sababu yako wewe. Sasa Malik bin Dinar hakufahamu ghasalta famahu min ajlina wataharta qalbahu min ajlik, haikumpiga, haikumjia. Bas akainuka alfajiri akaenda msikitini. Alfajiri ni wajua ni ndriki ndrikiki, watu ni wale wale tu. Akiangalia akamwona mtu mgeni, akamwendea akamwambia, wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni yule ulioambiwa usingizini, ghasalta famahu min ajlina wataharta qalbahu min ajlik. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu, amembadilisha papa tarfat ain. Yule muovu amepandishwa daraja pap. Ameyasikia maneno aliyoambiwa Malik bin Dinari na Mwenyezi Mungu. Yeye Malik bin Dinari hakuyajua yale maneno alikuwa ambiwa nani. Yeye yule ashajua ashapanda tu mara moja kwa Mwenyezi Mungu. Shidatu shukri na mkono wa mtu mkubwa kama yule ikampandisha daraja. Wayusannu aidan liruyati fasiqin, pia imesuniwa wa an yadhharaha lilmutadhahir, pia atakoswali suna ya yule fasik ambaye kwamba afanya jahir jahara. Kuna watu hufanya madhambi wazi wazi, watakujali, maanake hata hataki kuambiwa. Maanake shukuru Mwenyezi Mungu kwa kubasi wewe. Au mubtala, au mtu ameondwa. Mwana mtu ameondwa, basi yataka umshukuru Mwenyezi Mungu na wewe hukuwa kama yeye yule. Sema alhamdulillah alladhi afani bima ibtala, alhamdulillah kwa kuniafu mimi kwa kumuonda huyu. Kuna mmoja alimuona mtu ameondwa, hana mkono, hana mguu, hana mato, yuko penuni, hata nyumba hana. Akasema alhamdulillah fadhalani ala kathirin min ibadi almu'minin. Bwana mmoja akamsikia huyo asema alhamdulillah alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba fadhalani, amenifadhilisha mimi kuliko wengi. Yule akamuuliza, wewe umemshinda nani? Usema wewe umeshinda wengi, umemshinda nani? Huna nyumba ya kuketi, uko penuni, huna nguo za kuvaa, huna mkono, huna guu, huna mato. Akasema wengi hawamkumbuki Mungu, mimi namkumbuka Mungu. Wengi hawamkumbuki Mungu. Kiangalia ni kweli, watu wengi hawamkumbuki Mungu, wapatao na wasopata, yeye amkumbuka Mungu. Wa fi sad fi ghairi salati, na katika suratu Swad, katika surati Swadi kuna ibtilai ambayo kwamba Ya Nabii Allahi Daud, lakini pale hakuna shida, lakini wa fi swadi fi ghairi salatin, lakini fa in sajada fiha amidan aliman bitahrimi, ikiwa utaswali kwenye utasujudu kwenye swala kwenye surati Swadi, kwa sababu si mahali pake, na wewe wajua, aliman amidan batalat salatuhu, itabatilika swala yake. Ehe, mbele yake nini? Meruka hapo. Ha? Ha? Shamaliza? Takuwa ni mlango wa pili sasa. Time hakuna. Alhamdulillah.
Sujudu shukr kama na udhu
Naam,
ni takbiri.
Si lazima udhu au utaleta subhana, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar.
Haina takbiri.
Ile kufunga swala tu, kufunga tu, si takbiri ya swala. Wengine wasema si swala ile, ile si swala, wafunga tu hivi kisha wenda, na ukirudi haina haja ya kufungua salamu alaikum. Lakini wengine wasema pia Mtume aliwahi kuonekana afanya hivyo, kutoa salamu. Wala hadrat Nabi Muhammad al-Mustafa. Alhamdulillah Rabbil alamin arrahman arrahim.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا في أعمال وفقنا.